Ambayo yako wazi kwa njia za halali, aidha kupitia serikali kuu au serikali za mitaa, lakini wanachukua, wanaelewana na wenye maeneo, wanalipa kiasi kizuri kwa wenye maeneo kupima na kuuza. Hili ni jambo kubwa kubwa kubwa, ni jambo kubwa sana na ni ubunifu wa hali ya juu. Kama walivyosema wenyewe, kupima viwanja 600 kwa siku sio mchezo. Tumekuwa tukibuburushana na upimaji ndani ya serikali na ni ugomvi, ni ugomvi, ni ugomvi. Halmashauri zinataka kupimiwa viwanja, sehemu za upimaji zinapiga chenga, zinapiga chenga, zinapiga chenga. Lakini kwa hili wanalolifanya pia PIL litatupunguzia sana kero ya upimaji wa viwanja, lakini pia upatikanaji wa viwanja tena pamoja na hati. Nilikuwa naongea na Sabasaba pale, naambia mimi mwenyewe nina kiwanja Kigamboni huu mwaka wa tatu, hati sina bado. Na ningejua kuna huu mpango basi ningepita huko ngaambia Abdul Halim, ndugu yangu njoo, hebu piga mbio na hapa. Kwa hiyo hii ni hatua nzuri, lakini kubwa zaidi nipongeze ule umoja, ule kufikiria kwamba sisi tutapima ardhi, benki watatoa mikopo na PSPF ina wateja ambao wateja wao watakuwa wateja wa viwanja na tutakata polepole. Huu ni ubunifu mkubwa unajua. Lakini pia niwapongeze kwamba mnatekeleza sasa kwa vitendo sera ya serikali ya PPP kama ulivyosema mwenyewe. Sera ile serikali tuliweka makusudi na makusudio yake ni kama haya yaliyofanyika. Taasisi za umma zinashirikiana na taasisi binafsi kuleta msukumo wa maendeleo ndani ya Tanzania yetu. Sasa tuone taasisi hizi tatu zimefanya nini. Taasisi hizi tatu walichokifanya kwanza ni kuunga mkono mipango ya serikali wa kuondosha umaskini. Hilo moja, na tutaona jinsi wanavyolisapoti hilo. Lakini kabla hapo, hebu tuangalie historia ya makazi Tanzania. Tuchukue tu jiji la Dar es Salaam, wala tusende mikoani. Jiji la Dar es Salaam mpaka miaka ya 70, mbali unakoweza kwenda ilikuwa Magomeni, Temeke. Lakini makazi yaliyokuwepo yalikuwa ya aina yake. Kwa wale ambao mlizaliwa 80, poleni, ambao ndio wengi wenu hapa ndani. Lakini kulikuwa mwisho wa mji ni Temeke. Na kule Temeke kwa miaka ile ya 70 ni sisi Wapemba ndio tulikuwa tunaanza kujenga. Tunakata mikorosho kule tunajenga. Lakini kwa watu wa huku Dar es Salaam, historia ya makazi ilikuwa unafanya kazi kwenye shirika, shirika linakodi nyumba za National Housing, unakaa hapo. Unakaa hapo unalemaa mpaka karibu unastaafu au unastaafu kabisa. Unastaafu pa kwenda huna nyumba, hujui kiwanja unapata wapi, wala hujui uende wapi. Kijijini hakurudiki. Kwa hiyo unabakia kukaa hapo, unasema sasa natoa mkataba wa ofisi yangu iliyonikodia na kodi mwenyewe. Unakaa humo ndani mpaka unakufa. Na ndio maana watoto sasa waliorithi nyumba zile wakadhani kwamba zile nyumba zilikuwa ni za baba zao na wala sio za serikali. Kwa hiyo kidogo kulikuwa kuna purukushani. Lakini miaka 80, 90 tulivyoendelea ndiyo makazi mapya sasa yakaanza kujitokeza, na ni hayo makazi ambayo hayakupimwa. Kwa hiyo sasa nafurahi kwamba mradi huu kidogo kidogo unafuta historia ile na tunakwenda kwenye historia nzuri ya kwamba tutakuwa na makazi yaliyopimwa, lakini hili linamwondoshea hofu mfanyakazi. Badala ya kukodi nyumba akasumbuana na landlords, whether landlords or landladies kama alivyosema Sabasaba, lakini sasa lile linakuwa halipo. Kwa hiyo faida moja ni kumpa utulivu mfanyakazi pale alipo. Inampa utulivu kwamba naweza kwenda nitafute kiwanja, napewa na hati yake kabisa, hahangaiki kutafuta hati. Lakini nikisha kupata hati, Postal Bank ipo, mkopo wa kiwanja, lakini wanaweza kutoa na mkopo wa kujenga. Anachukua mkopo wake, anajenga polepole, anakatwa polepole, baada ya miaka 5, 6, 7 ana nyumba yake ya kukaa mwenyewe. Hili linampa utulivu mfanyakazi, na anapotulia kazini linatuongezea tija katika kazi yake. Sasa ikiwa wafanyakazi wengi wameingia kwenye mpango huo, Tija inayoongezeka ni tija kwa nani? Ni tija kwa taifa la Tanzania. Kwa hiyo tunapata maendeleo jinsi tunavyokwenda.